Sitoi tusi la nguoni kwa sababu serikali inanitazama, lakini nitadili na wewe physically. Afu wewe mlikuwa mnasemaje? Eti nimemwongea baba mtoto wangu sijui vizuri, nimenyoshwa na babako. Kwani polisi wakuja kuonyosha watu? Tena mkome. We mimi sio pilipili, mi pilipili kichaa. Kwa siwashi tu nachanganya pia. Alafu sina roho mbaya baby. Kama unataka mimi nimegombana na mtu sijui kaniumiza na mimi ndo nimuumize, mimi siko hivyo. Na ndo maana nashinda. Mtu yoyote akikutendea mabaya, ubaya ulipwi kwa ubaya. Tenda mema, chimba. Chimba. Haya, wewe unasema sijui nini. Yaani mimi nikimsamehe mtu nisipomsamehe pia. I'm still giving money, my brother. I'm still me. Yo, unamjua huyu? Utaka chapati? Mimi. Nasikia joto. Dada ongeza feni shoga yangu. Lipite na huku. Au hapa nilipokaa jamani, ninunulieni AC. Eti umefubaa una hela ndio maana unaongea sana, njoo tukupe pesa. Wapi huko shoga yangu, toa location wewe? Watu wanamwaga hela huko. Naambia nimefulia sana una hela, njoo. Wapi wewe? Fanya kudondosha location nikuonyeshe watu wanavyotrot mbio. Niko hapo. Maokoto hayo baby. Mimi hata kama niwe na bilioni 100, sijui trilioni, maokoto siachi. Napenda hela ndogo ndogo hatari. Ninacheza hadi mchezo. Nina vikoba huko vikianza kugonga hapa mtoto naambia jibu hayupo. Na sijui alichelewa kwa jibu la polisi juzi hawe, mimi sipo. Yaani mimi sipogi ila niko chumbani na madeni hatari hatari. Sasa nitagomba kuja kuchukua hela. Wewe nielekeze ulipo. Uone mama hela anavyoingia na wigi la pink hapo kama ni kiminaji kadondoka kitaani kwenu. Utanipa hizo hela baby. Na mwanasheria wangu pembeni. Bouncer usimsahau. Utanipa hizo hela. Yaani utatupa hela. Yeah. Wewe unasema una wewe nina njaa, njoo tukupe pesa. Si useme ulipo shoga yangu. TV ndogo. Sasa si bora hata nina TV. Si bora nina TV. Unasema TV ndogo. Zulia hamna humu ndani. Redio hamna, hamna redio. Kwa acha na TV bora hata tunayo. Kwa hiyo fanya mpango wa redio tupate kusikiza habari za taifa, habari za vifo, mama mtumishi na maisha yaende. Eti tatizo sana unasema ukweli ndio maana wengine wanakuchamba. Watajua wenyewe. Mimi bibi wanichambe, wanichambue, wanioshe, waninyanyue. Nipo hapa na wasubiri. Toa nyimbo nyingine bwana. He, wewe kweli jina lako mad. You are mad. Toa nyimbo nyingine jana na leo. Mimi Michael Jackson au? Au Diamond Platnumz? Wewe vipi wewe? Nyimbo ipi? Kwa hiyo michubuano umeshachubuka kwanza. Unaijua michubuano? Kaya kadili na nyimbo hii kwanza. Nenda kajichubue. Kajichubue. Na kuchubuka kuna kuchubuka kwingi jamani. Muogope michubuano. Hata kuchubua ngozi nako muogope. Ila mimi najichubua sasa itakuwaje safari hii? Nikuchubuana. Chubuana. Tunaogopa michubu. Wala kujichubua ngozi kuliko kujichubua papa. Ai, naogopa. Wewe umesemaje wewe? Napenda mdomo wako bwana na sauti lako. Lina energy. Sauti langu mimi kwanza lina nguvu ya simba mwitu. Alafu sauti yangu toa yote ina mamlaka. Kwa Kiingereza wenyewe nakwambia authority. Sauti yangu mimi naipenda sehemu moja. Nikiwa kwenye lile tendo ambalo siwezi kuliongelea. Mwezi wa Ramadhani mpaka nataka kunywa glass ya maji hapa. Inabadilika. Yaani inakuwa kama nimekuwa utu chini nini? Haya. Ha ha ha. Wewe sitakuelezea. Watu wamefunga. Ila sauti yangu yani na ili domo yani vinaendana, vina mamlaka. Sasa utakuwaje eti sauti kubwa kidomo kidogo? Lazima uwe na domo kubwa, sauti kubwa, vitu vyo vinaendana. Wewe sasa hivi eti uwe na demu mpole, hana kashikashi kama za Gigy Money. Sasa wewe mwanamke mama mtumishi, la mwanamke makashikashi shikli tatari dide dada. Ha, unaniuliza mimi? Yaani usiniambie chochote. Gigi oye, na ninakoenda nataka kuwa diwani wa Makongo. Mtanipa kula? Mtanipa kula? Mtanipa kula? Mtanipa kula? Jamani nimeanza kusali. Sio niwaambie. Sasa hivi nimeanza kusali. Ila sasa nataka kwenda pale kwa Mwamposa.
Zile video nimeangalia. Mimi nione hivi hivi mdomo wangu kwenye simu naibu. Yaani mbele za watu vitu watu yani watu ukiwa ndo wanapumua pale naisikia kabisa huyu katoa carbon dioxide kaingiza oksijeni. Ah, naibu jamani. Nakuwa kama seli. Alafu walimu walivyokuwa wanatuambia miti ndio inatoa oksijeni sio Mungu. Walituambia eti miti inatupa yenyewe inapokea carbon dioxide inatupa oksijeni. Hivi ni kweli?
Unataka kuniambia kwamba karatasi
Nilikuwa yaani nimekumbuka kwa nini?
kabisa leo.
Yaani ndo nasema sasa mbona sioni aibu miti? Naiona aibu watu. Walimu afu ngoja. Ile ikoje kisayansi? Yaani hii miti kama hapa joto nalosikia imesimama ndindi ndindi. Ina maana inanipa oksijeni upepo. Shule tulizosoma hizi.
Okay.
Vipi, niandike jina lako au
Eti mwanasayansi join. Wanasayansi waje kutuelezea carbon dioxide, sijui eti miti inapokea carbon dioxide.
tuishi wote na wewe jamani.
Ewe inatoka kwa sababu sina muda tena kumwaminisha mtu kitu. Sina muda wa kukwambia sijui hiyo hapana, hamna, haiko hivyo, sina. Kwa hiyo wewe jamani, mtu kaja akakuuliza sasa hivi, hivi fulani yuko wapi? Kama anajua alipo baby, nakwambia pita chochoro hii, kata kushoto nenda kulia, yuko pale, kaongee naye. Tusimalizane uloto. Tusimalizane uloto kabisa. Yaani tusimalizane uloto. Miguu yenyewe inatetemeka tukiamka asubuhi. Kwa nini umalize uloto wa mtu for no reason? So yani no hate ogo. Mtu akikuongelea mahali kwa sababu information yako imefika, sio chuki. Unajua jamani, tubaki hivi, mbea ni mkweli, ila hajatumwa na ndo mimi. Sisi watu wa Mbeya jamani, session ya live mnaipenda? Yaani sisi watu wa live ni wa kweli, ila tu hatujatumwa. Yaani tunakwambia tu, unaniuliza mimi. Kwani shoga yako yuko wapi? Mbona mjini hatumuona? Kujibu mimi wewe kwani hujui yuko Dubai anajiuza? Watu wameshindwa kukaa Tanzania na kunyoshia gazeti na kutandikia zulia ukae upumue ufanye kufuturu. Kwa nini kunyime maneno? Information. Sasa mimi nimetoa information zako, unitangazie vita? No. Na kwa nini mtu anakuja kuniuliza mimi kuhusu wewe? Kwa nini aje kwangu? Tayari anataka kutugombanisha. Kwa hiyo ukipewa habari nimesema mimi niulize mwenyewe nilisemaje semaje? Nilikuwa kwenye hali gani? Kwa sababu watu tunakuwa na hali tofauti kwa siku. Hatufanani anavyoamka jana mtu na anavyoamka leo. Kuna siku mtu unaamka mdomo hutaki kuufungua, kuna siku unajisikia kusema siri za watu. Kuna siku mtu unaamka tu uelewe unalala tu, yani hutaki hata kuiona sebule. Kuna siku mtu yani unaamka tu unachukua simu yako unampigia. Bibi, umepata habari ya jana huko Instagram? Hatari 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 na nusu. Sasa kuna kujaji unamlaumu mtu mkweli. Mimi Yaani mtu akileta eti wewe wajina wa mwanangu, nani kanisema sijasemwa? We mimi